Marekani imeondoa fadhila ya dola milioni 10 kwa kiongozi mpya wa Syria. Mjumbe wa Washington alisema itakuwa isiyo sawa kufanya mazungumzo na mtu aliye kwenye orodha ya magaidi wanaotafutwa na Marekani, na imeondoa fadhila ya dola milioni 10 kwa kiongozi huyo mpya. Marekani imesema haitatoa tena zawadi ya dola milioni 10 kwa mtu atakayetoa taarifa zitakazofanikisha kukamatwa kwa Ahmed Hussein al-Sharaa anayejulikana zaidi kwa jina la Nod Guere Abu Muhammad al-Julani, kufuatia mkutano wa wajumbe wa Washington na uongozi wa Hayat Tahrir al-Sham HTS mjini Damascus siku ya Ijumaa. Hata hivyo, Marekani ilitoa ahadi kwa kiongozi wa Hayat Tahrir al-Sham HTS ya dola milioni 10 endapo watamuondoa madarakani Bashar al-Assad. Lakini wakati huu Marekani imeondoa ahadi hiyo. Mapema mwezi huu vikosi vya upinzani vya Syria vikiongozwa na wanajihadi wa HTS vilianzisha mashambulizi ya kushtukiza kote nchini Syria na kuteka miji kadhaa mikubwa ukiwemo mji mkuu wa Damascus. Kwa kujibu, Bashar al-Assad alijiuzulu kama rais na akapewa hifadhi nchini Urusi. Hata hivyo, Marekani inadaiwa kwamba ni miongoni mwa mataifa ambayo yalisaidia kupambana kwa HTS, moja kati ya makundi ya kijihadi ambayo Marekani iliyapiga marufuku, lakini pia iliorodhesha katika makundi ya kijihadi. Hata hivyo, kundi hilo katika siku za hivi karibuni, baada ya kuuteka mji wa Syria, mji mkuu wa Damascus, na kumwondoa mamlakani Bashar al-Assad, iliomba nchi ya Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya na hata Umoja wa Mataifa kuliondoa kundi hilo katika makundi ya kigaidi ambayo yamekuwa yakisakwa na mataifa hayo ya Ulaya miaka mingi iliyopita. Hata hivyo, kundi la HTS ambalo wakati huu linamiliki serikali ya Syria limedai kwamba wakati huu halihitaji tena kuwekwa katika orodha ya makundi ya kigaidi. Lakini pia ikumbukwe kwamba Marekani ilitoa ahadi kwa kundi hilo, endapo litamuondoa Bashar al-Assad basi litakuwa na zawadi nono, lakini wakati huu Marekani imeondoa mpango huo wa kulizawadia kundi hilo la kijihadi la HTS ambalo limemuondoa mamlakani Bwana Bashar al-Assad. Kama sehemu ya mahusiano mapana ya kidiplomasia na uongozi mpya wa Syria, Barbara Leaf, msaidizi wa waziri wa mambo ya nje wa Marekani anayeshughulikia masuala ya Mashariki, aliongoza ujumbe nchini Syria siku ya Ijumaa, ikiwa ni ziara ya kwanza ya wanadiplomasia wa Marekani tangu mwaka 2012 wakati Marekani ubalozi wake Damascus ukiwa umefungwa. Katika mkutano wake na Al-Sharaa, Leaf alijadili masuala kadhaa muhimu ikiwa ni pamoja na haja ya kuzuia makundi ya kigaidi kufanya kazi ndani ya Syria na kuhakikisha ulinzi wa haki za wachache na wanawake. Pia alijadili hitaji muhimu la kuhakikisha kuwa vikundi vya kigaidi haviwezi kuwa tishio ndani ya Syria au nje, ikiwa ni pamoja na Marekani na washirika wao katika kanda. Leaf alisema wakati wa mkutano wa simu kutoka Jordan kwamba kulingana na mjadala wetu nilimjulisha kwamba hatutakuwa tukifuatilia toleo la tuzo za haki ambalo limekuwa likitumika kwa miaka kadhaa. Licha ya hatua hii, HTS bado imeteuliwa kama shirika la kigeni la kigaidi na Marekani, na vikwazo vinavyotokana na jina hili bado vipo. Leaf alisisitiza kuwa uamuzi wa kuondoa fadhila ulionyesha mabadiliko ya sera yenye lengo ya kuhalalisha ushirikiano na kundi hilo. Ikiwa nimekaa na kiongozi wa HTS na kuwa na majadiliano marefu na ya kina, ni jambo lisilo sawa kuwa na fadhila kichwani mwake, alibainisha. La sivyo ni waombe FBI waingie na kumkamata Bwana Al-Julani au mambo mengine yafanyike ikiwa atalazimisha kupata fadhila hizi, anasema kiongozi huyo wa Marekani aliyefanya mazungumzo na kiongozi wa HTS. Ujumbe wa Marekani pia ulimjumuisha Roger Carstens, mjumbe maalum wa rais wa masuala ya utekaji mateka, na Daniel Rubinstein, mshauri mkuu anayeshughulikia uhusiano na vikosi vipya vya Syria. Walijadili hatima ya mwandishi wa habari wa Marekani Austin Tice ambaye alitoweka nchini Syria mwaka 2012 miongoni mwa masuala mengine. Wiki hii jeshi la Marekani lilifichua kuwa lilikuwa limeongeza maradufu vikosi vyake nchini Syria hadi takribani wanajeshi 2000 kabla ya kuanguka kwa Bashar al-Assad ili kuwazuia magaidi wa Islamic State IS kutumia vibaya machafuko hayo. Pentagon ilifanya mashambulizi ya anga kaskazini mashariki mwa nchi hiyo siku ya Alhamisi ikidaiwa kumuua mmoja wa viongozi wa kundi hilo la kigaidi la IS.
Ingawa kufunguliwa tena kwa moja kwa ubalozi wa Marekani huko Damascus hakukupangwa, Leaf alionyesha kuwa utambuzi wa baadaye wa kidiplomasia utategemea hatua za mamlaka mpya ya Syria. Endelea kutufuatilia kupitia The World News. Mimi ni Adamu Hussein.